Zenu, karibuni kwa chaneli yangu, na leo tunapika green grams. Ndio hizi green grams, hizi pojo, hizi ni robo. Watu wengi hawapendi sana kula pojo, lakini pojo ni nzuri, ni nzuri sana kwa afya zetu, na pia ni mboga nzuri hasa kwa watoto. Na hizi kidogo hivi zinafura zinakuwa nyingi, so ni mboga sana nzuri za watoto na hata kwa watu wazima. Unaweza kula nazo sima, ukala nazo chapati, mchele na ukashiba vizuri. Sasa sisi tumeshazichemsha, ndio hizo. Aya, pia nimezichemsha na kitunguu saumu, ndio hichi nakitoa. Nimekata tembe mbili za kitunguu saumu na hii hapa ginger, sababu ya kutoa harufu. Tayari ziko tayari, tunazikaranga. Sufuria yetu ndio hiyo, tutatia kitunguu sasa. Kitunguu maji tutaweka. Tutaweka pilipili boga ndio hiyo, na carrots. Kisha tutaweka tomato, alafu tutaweka chumvi, kisha tufinike. Tomato zetu ndio hizo zinaendelea kuiva vizuri. Sasa tutatia tomato yetu ya mkebe, tomato paste ndio hiyo tutatia, kisha tuchanganye. Ndio hizo tutatia pojo zetu sasa, green gram tutazimimina. Yale maji yalikuwa yamebakia tumeyamwaga, ndio hizo nazichanganya. Zimechanganyikana sasa, tutatia maji kisha tukoroge, alafu tufinike. Pojo zetu ndio hizo. Sasa tutatia roiko. Hii ndio roiko ya unga tu ile ya kawaida, lakini mimi naitia maji kidogo, ndio hivyo, at least pia kuongeza hiyo borohoa liwe zuri. Haya, borohoa letu ndio hilo laendelea kuiva. Sasa nitatia dania. Dania ndio hiyo. Na tumesema borohoa hili waweza kula nalo wali, chapati, hata sima, tena ukashiba vizuri sana. Borohoa letu ndio hilo limekamilika vizuri. Tutaliepua na tupakue. Mimi nitalipakua na wali. Wali wangu wa nazi ndio huo kama unavyoona, makoko makoko, haya si makoko, ni utandu. Yaliyo chini ndio ni makoko, huu ni utandu. Haya, ndio hivyo, tushapakua wali wetu, tutatia borohoa letu la pojo. Please subscribe, like, comment and share. And thanks for watching. Borohoa letu ndo.